Wakorintho wa pili 9 kuanzia mstari wa 6. Nitasoma. Lakini nasema neno hili, ambaye haba atavuna haba.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba apandaye kwa haba atavuna haba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua alikuwa amesema apendaye, lakini ni apandaye haba atafanya nini? Atavuna haba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tumeingia kanisani siku ya leo, nataka tuhimizane ya kwamba unapoishi katika ulimwengu huu ama unapoingia katika kanisa la Mungu, unastahili kumtolea Mungu matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ya kwamba yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba Mungu alipojitolea kutoa mwana wake wa pekee, alitoa kwa moyo wake wote, mwana wake ambaye alikuwa anampenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona ya kwamba unapotolea Mungu, pia wewe toa kile ambacho ni cha kile ambacho umekipenda zaidi, kwa sababu Mungu ametoa mwana wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ya kwamba alikuwa na mtoto mmoja, lakini amemtoa kwa ajili ya nafsi zetu. Na sisi tunapoingia katika kanisa la Mungu, maandiko imetuambia katika Wakorintho ya kwamba apandaye kwa haba atavuna haba. Sasa wewe ambao unakuja kanisani siku ya leo, ambao umeingia mahali hapa siku ya leo, tunapoanza ibada ya leo, hata wewe unapoabudu, abudu na moyo wako wote, ili usiwe unapanda nini? Haba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kutoa kwa aina nyingi. Unajua tunaposimama kuwafunza kutoa, mnafikiria tu kutoa pesa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ile kutoa ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa ya kufanya nini? Ya kuabudu. Sifa zako unapozitoa na moyo wako wote, Mungu anazisikia. Lakini unapotoa zile sifa zako ukisita sita, Mungu tena afanye nini? Hazisikii. Ama akijibu maombi yako atakujibu kulingana na vile ulifanya nini? Ulimpa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Umepanda haba. Hata kwa wakati wa kuingia kanisani unaanza kupanda nini? Haba. Yaani wakisema tuingie saa 6 ama saa 3, wewe unahakikisha ya kwamba mpaka uingie saa 4. Wamesema saa 3, unaingia saa ngapi? Saa 4. Unapanda haba. Bwana Yesu asifiwe. Kama unapanda haba, jua ya kwamba utavuna haba. Kwa sababu ule mtu ambaye anaingia kanisani wa kwanza. Unajua ukisoma kitabu cha Marko kinasema ya kwamba kulikuwa na kidimbwi. Yule ambaye alikuwa anaingia katika kile kidimbwi wa kwanza alikuwa anapokea nini? Uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoingia katika kidimbwi ambacho ni kanisa la Mungu wa kwanza, pia unabarikiwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapokuja mapema kanisani, Mungu anajua ya kwamba huyu ni mwanangu ambaye ananitafuta kwa bidii. Pia mimi wacha nimbariki, watu waone ya kwamba ananitafutaka kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukipanda haba utavuna haba. Hata kwa matoleo ambayo tunaleta hapa katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ya kwamba uko na shilingi 500 kwa mfuko, lakini ukikaribia tu kufika kanisani unakumbuka, siwezi nikatoa yote. Unaenda kufanya change. Bwana Yesu asifiwe. Ukishafanya change, sasa madhabahu imejua tu ni 50 bob siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Hizi bahasha si za kuweka tu 50 bob peke yake. Hata 1000 kuweka pale inakubali. Bwana Yesu asifiwe. Hata 10,000 kuweka pale inafanya nini? Inakubali. Sio 50 tu peke yake. Sio 100 peke yake. Weka hata 1000. Weka hata 10,000. Hata 20, kulingana kile Mungu amefanya nini? Amekubariki. Kwa hivyo maandiko imesema ya kwamba unapopanda haba utavuna haba. Endelea.
Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Yes.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Wamesema ya kwamba apandaye kwa ukarimu atavuna ukarimu. Na imemalizia kwa ikisema ya kwamba na utende kulingana na vile umekusudia kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza toka nyumbani umejipanga vizuri ya kwamba leo nataka niende nitoe kiasi fulani. Lakini unapofika katika kanisa la Mungu unapata ya kwamba moyo wako unaanza tena kusukuma usifanye nini? Usitoe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko imesema ya kwamba toa kulingana na vile ulikuwa umekadiria kufanya nini? Kutoa. Kuna wengine nao nilisema wakati mwingine ya kwamba wao wanaona upepo. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba akiona watu wanasimama kwenda kutoa ndio pia asimame kufanya nini? Lakini alikuwa tu naye ya kutoa, lakini amuogopa kwa sababu hajaona watu wakifanya nini? Wakitoa. Hiyo siku ambayo unakaa nayo kwa mfuko unarudi nayo nyumbani, Hiyo ndio siku ilikuwa siku yako ya kufanya nini? Ya kubarikiwa. Sasa umerudi naye nyumbani, umeacha baraka zako, umerudi nazo wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba unapotoa usitoe kwa huzuni wala kwa lazima. Bwana Yesu asifiwe. Saa zile unatoa kitu chako, unatoa matoleo yako, toa kwa furaha, toa katika ile hali ambayo utakuwa unapotembea, hata unapokuja katika madhabahu, tembea ukiwa na ile furaha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema ya kwamba siku ya leo natolea Mungu hiki kitu ili nikaweze kuinuliwa, nikaweze kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yale magonjwa yanayonisumbua yakaweze kufanya nini? Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Usitoe kwa kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika hapo watu wengi wanatoa kwa kulazimishwa. Yaani wasipoambiwa ya kwamba ni kipindi cha kutoa, hawatatoa.
Hawatatoa.
Tukileta tu hapa vikapu alafu tunyamaze, tuseme leo tunataka kupeana interview. Tuliposema ya kwamba ni saa ya kutoa sadaka, unapata kila mtu amefanya nini?
Amekaa.
Atatulia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anasema leo nimekuwa na neema, hatujatoa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imekuwa siku yangu ya neema.
Ya neema.
Lakini ujue kwamba haijakuwa siku ya neema, ni siku ambayo umetoka kanisani kama uko bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema tu wazi ya kwamba unapotoa unafanya nini? Unabarikiwa. Ndio kwa sababu unaona watu saa zile ya kampeni. Unajua wale watu ambao wanafanya kampeni ni watu werevu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata si washiriki wa hapa, lakini wanajua kwamba nikiingia Faith Believers, nitoe matoleo yangu mahali pale, lazima Mungu atafanya nini? Atanikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mtu anakuja kanisani, anatoa matoleo yake, anaenda kule anapita kura, si ndio? Lakini wewe uko hapa, anakuja anatoa tu mahali pale, mahali ambapo watu wanapokea baraka, ndio penye wewe umekaa tu, na zile baraka zinakupita. Sasa wale watu wanapokuja kupokea hapa, hakikisha ya kwamba na wewe unazipokea zaidi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zipokee zaidi kuliko wale ambao watafanya nini? Watakuja. Kwa sababu hiki kisima kiko na maji masafi. Nitakana tukunywe haya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufanye nini? Tukunywe haya maji. Bwana Yesu asifiwe. Malizia.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maandiko imesema ya kwamba katika riziki, watu wengi hapa wanafanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Katika hiyo biashara unayofanya kuna security ambayo unaweza weka kwa biashara yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nini? Security ambayo unaweza kuweka kwa hiyo biashara yako. Hiyo security ni kutoa fungo la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo security ni kutoa fungo la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Unapotolea Mungu fungo la kumi, umeweka security kwa biashara yako. Unanyola sasa bantu betera wamenibomolea, lakini yako iko tu fresh. Vile uliiacha ndio utafanya nini? Utaipata. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna siku moja niliweka kafuli nikafikiria nimefunga. Kumbe sijafunga, nimeiweka hivyo na nikaacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa siku yenye ilifuata nilisahau kifungu nyumbani. Nikafika pale kushika kafuli nikasema sasa nimeacha kifungu. Kushika hivi nikapata sikufunga kula. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mlango, biashara yangu mahali ambapo iko ni mahali ambapo watu wengi wanasema ya kwamba ni mahali pabaya. Lakini Mungu aliweka security yake. Bwana Yesu asifiwe. Aliweka nini? Security. Kwa hivyo unapotolea Mungu, sio tu utoe ile kubarikiwa ya kupata fedha peke yake, pia anakupea na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Anakupea na nini? Na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe ni mfanyabiashara mahali yako, ukitaka biashara yako inawiri, ukitaka biashara yako ikuwe na ulinzi, hakikisha ya kwamba unatolea nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie wewe ambao unafanya biashara, wafanya biashara ndio watu matajiri katika hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu matajiri sana. Unaona hata nchi yetu ya Kenya wanasema ya kwamba mpaka wafanye biashara na nchi zingine ndio nchi yetu ifanye nini? Inawiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe unafanya biashara, usijidharau ya kwamba hujaandikwa kazi. Umejiandika kazi ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe ndio unastahili kuinua kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unastahili kuinua askofu. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua watu wengi kule makanisa mengine watu wanaringia askofu wao sana. Wanamringia. Bwana Yesu asifiwe. Na wanampenda. Wewe unapenda askofu wako? Unampenda? Umejua vile amefika hapa leo? Bwana Yesu asifiwe. Si unampenda? Unajua vile amefika leo? Unajua kama amekunywa chai? Ayo, unajua kama amekunywa chai? Haujui. Kwa hivyo zidisha huo upendo. Bwana Yesu asifiwe. Zidisha nini? Upendo. Na Mungu wa amani awabariki.